Leo nataka nikuletee huwa mimi napenda kusema level ya degree. Nakuletea level ya degree. Yawezekana wewe uko level ya certificate na umeganda hapo kwenye certificate, tunasema ndo hapa hapa, lakini ukumbuke kuna level ya degree ipo, kuna level ya diploma ipo. Sasa leo nataka nikuletee level ya degree au ya diploma ambayo wewe yawezekana hauna. Biblia, watu wote tunafahamu kwamba Biblia imegawanyika katika sehemu mbili, sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tunajua ni Agano la Kale na sehemu ya pili ni Agano Jipya. Kila mmoja anajua hivyo, hata mtu akiokoka leo anakuwa anajua hiyo kitu. Lakini nachotaka nikuambie au nikuongezee, unapoisoma Biblia lazima uelewe kwamba kwenye Biblia kuna unabii na utimilifu. Tunaposema unabii na utimilifu, ni kwamba kuna unabii ambao umezungumzwa kwenye Agano la Kale, na unabii huo ukatimia. Kwa hiyo lazima uelewe kwa namna hiyo. Sasa katika Agano la Kale kuna unabii ulizungumzwa, na unabii huu ukaja ukatimia, kwa sababu unabii mwingi wa Agano la Kale ni unabii unaozungumzia kuja kwa Yesu. Na Yesu alipokuja aliutimiza unabii huu wa Agano la Kale. Tunasema ni ujio wa kwanza wa Yesu. Alipokuja Yesu kwa mara ya kwanza alikuja kutimiza unabii ambao ulikuwa ukizungumzwa katika Agano la Kale. Lakini pili, tunapozungumza Agano Jipya na ni lina unabii. Agano Jipya lina unabii ambapo Wakristo wengi hatufahamu. Na hapa ngoja nizungumze hichi kitu. Tuna shida ya Wakristo leo. Kwamba wao wanaamini, mtu anaamini akiokoka tayari anaenda mbinguni. Akiokoka kwamba akimwamini Kristo anaenda mbinguni. Nizungumze hapa hichi kitu naona kinakuja kwa faida yako. Lakini wapendwa, tukumbuke safari ya wana wa Israeli. Wakati wanatoka Misri wanaenda Kanaani, kila mmoja aliamini kwamba anaenda katika nchi ya ahadi. Kila mmoja alijua tunaenda kwenye nchi inayojaa maziwa na asali. Kama wewe unavyoamini leo kwamba umeokoka unaenda mbinguni, unaenda kuishi milele mbinguni na Mungu. Kila mmoja aliyeokoka naamini hivyo. Lakini kumbuka wana wa Israeli baada ya kutoka Misri kuelekea Kanaani, maisha waliopitia, walikutana na bahari ya Shamu, walikutana na jangwa, walikutana na Yordani, walikutana na Yeriko. Kuna vitu ambavyo walikutana navyo umo njiani. Sasa sisi tunaamini kwamba mtu akiokoka anaenda mbinguni. Na pia wana wa Israeli katika safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani, unaweza ukaona namna ambavyo walikutana na challenge ya kuanza kutengeneza ndama. Walikutana na challenge ya kuanza kunungunika. Hawa watu wanaenda wapi? Kanaani, na wote wanaamini kwamba wanaenda kuingia Kanaani. Lakini kwa sababu ya manunguniko, kwa sababu ya kutengeneza ndama, iliwapelekea hawa watu washindwe kuingia wapi? Kanaani. Ilipelekea hawa watu washindwe kuiona nchi yao ya ahadi. Na sababu kubwa iliyosababisha wana wa Israeli wasiingie katika nchi yao ya Kanaani ni sababu ya wao kutokushika agano. Hawakushika agano ambalo Mungu alikuwa amewapa. Sasa nikutazamishe na wewe Unayeamini kwamba unaenda mbinguni kwa sababu umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunasema leo hii kwamba agano jipya. Je, umelishika agano jipya? Umelishika agano jipya? Na hilo agano jipya ni kwa namna gani unalishika? Kwa namna gani unalishika? Na agano jipya hilo ni lipi? Agano jipya hilo ni lipi ambalo unalishika mchana na usiku ili kwamba usilivunje? Una uhakika gani kwamba ulivunji hilo agano? Kama wana wa Israeli walishindwa kufika Kanaani kwa sababu ya kuvunja agano lao, na sisi watu wa agano jipya kuna uwezekano mkubwa tukashindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya kuvunja agano jipya. Kwa sababu ya kuvunja agano jipya. Kwa sababu watu wengi hawajui msingi wa agano jipya umesimama wapi. Najua utaniambia msingi wa agano jipya umesimama kwa Kristo. Ni kweli na ni sawa. Sasa huyo Kristo ni kwa namna gani unamshika? Ni kwa namna gani unatembea naye huyo Kristo? Ni kwa namna gani unahakikisha hauvunji hilo agano? Hautoki kwenye agano lako ili kwamba liweze kukuvusha kuingia katika nchi yako ya ahadi ambayo ni mbingu mpya na nchi mpya. Hii ni tahadhari tu nimetoa, lakini ningeingia kwa kina ndani zaidi, ila nimekupitisha juu juu. Level ya diploma, sijaenda level ya degree, sababu najua wewe unafahamu level ya certificate. Sasa ili upate level ya diploma na degree, hebu nitafute na unifuatilie kwenye video zangu na kwenye mitandao yangu, ili kwamba nikuweze kukupa ufahamu na hekima hizi za kuelewa habari ya namna ambavyo unaweza ukashika agano, namna ambavyo unabii na utimilifu unaweza ukatimia. Kwenye agano la jipya kuna unabii na pia kuna utimilifu wake. Je, ni yapi yametimia, ni yapi ambayo hayajatimia? Lazima uyajue, sababu kama kuna mambo ambayo hayajatimia unayajua kwenye agano jipya, kwenye agano lako. Au unasema nimeokoka naenda mbinguni tu, wakati hujui yaliyotimia na ambayo hayajatimia ni yapi? Tunapaswa kujua. Tunapaswa kujua. Kuna mambo yametimia kwenye agano jipya, kuna mambo ambayo hayajatimia na yanaendelea kutimia kila itwapo leo. Sasa utayajuaje? Ni follow kwenye Facebook, ni follow kwenye YouTube, ni follow TikTok, takupa level ya diploma na degree. Ondokane na ufahamu wa kidini, ondokane na ufahamu wa kuganda sehemu moja. Hebu tuache kuganda sehemu moja wa Kristo. Tunahitaji kuongezeka. Mungu wangu akubariki, Mungu wangu azidi kukuinua. Naitwa Pastor Emmanuel Mpenda, nipo Christ Laborers Church, watendakazi wa Kristo, chuo cha mfinyanzi utakipata hapo. Pia tunafinyanga watumishi, tunaimarisha watumishi ili waende wakatumike. Karibu sana na Mungu akubariki. Amina.